Kama kuna kitu kinaongeza furaha ni mimi napokuwa nimetambua wewe bado uko pamoja na mimi katika hizi habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Karibu sasa. Mfumuko wa bei katika kipindi cha mwezi Julai mwaka huu umeelezwa kupungua hadi kufikia asilimia 5.1 kutoka asilimia 5.5 ya mwezi Juni mwaka huu. Na serikali ya Rwanda imewapatia ruksa wawekezaji kutoka Mauritius kuanzisha kiwanda cha usindikaji wa sukari nchini humo. Azizi Kindamba yeye ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi hapa, zinasomwa kwako na Gwalogano Mwakalobo.
Serikali inasimamia bei, lakini serikali yetu itakwenda mpaka itasimamia bei ya mhogo, dagaa na bei ya kila kitu? Haiwezekani. Vitu vingine ni lazima vizalishwe kwa wingi ili bei yenyewe iweze kujirekebisha. Ni kauli ya aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine aliyoitoa Septemba 24 mwaka 1983. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeendeleza jukumu la kufuatilia mfumo wa bei kama anavyofafanua mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo.
Kasi ya kupanda kwa bei ndio imepungua. Kwa maana nyingine naweza nikasema bei zimepanda hata kufikia asilimia 5.1.
Na huu ndio mwenendo wa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula katika kipindi hicho.
Mfumuko wa bidhaa za vyakula na vinywaji kwa ujumla wake kwa mwezi Julai 2019 umepungua, umefikia asilimia 5.6 kutoka asilimia 8.1 ilivyokuwa mwezi Juni 2016.
Kuhusiana na thamani ya shilingi ya Tanzania katika kipindi cha mwezi Julai mwaka huu kutoka mwezi Disemba mwaka jana.
Kwa hiyo shilingi yetu 100 ya kununua bidhaa na huduma imefikia shilingi 96 na senti 62 mwezi Julai.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na diesel kwa asilimia 5.6, mafuta ya taa asilimia 3.7 na petroli kwa asilimia 1.3.